Nchi za Magharibi zimeonywa kujitafakari kuhusu silaha za Urusi. Jumuiya ya Magharibi inapaswa kuzingatia ishara za Moscow kuhusu makombora ya masafa ya kati na mafupi, kwani hakuna sababu ya kujadili maelezo ya uwezekano wa kutumwa kwao sasa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi wa kuitwa Maria Zakharova amesema hivyo kuhusu taarifa hiyo ya kwamba Magharibi inapaswa kujitafakari tena kuhusu silaha za Urusi. Namnukuu, katika hatua hii hakuna haja ya kuzama katika majadiliano ya kina kuhusu jinsi na wapi Urusi inaweza kupeleka makombora ya masafa ya kati na mafupi, kwa kuwa hii inahusu mkakati na mbinu zilizoainishwa katika taarifa husika na rais na naibu waziri wa mambo ya nje. Ishara ya kijeshi na kisiasa ilikuwa wazi sana, tuliwasilisha kwa Amerika na washirika wake ambao wamechukua hatua za kivitendo kuelekea kujiandaa kwa uwekaji wa makombora ya masafa ya kati na mafupi katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Maria Zakharova alisema ya kuwa anaamini wanapaswa kuzingatia ishara ya ujumbe ambao walitumiwa. Amesema hivyo Bi Maria Zakharova kuhusu usambazaji wa silaha za Urusi, ambako amesema ya kwamba hakuna haja ya kuzama katika majadiliano ya kina kabisa kuhusu jinsi na wapi Urusi inaweza kupeleka makombora ya masafa ya kati na mafupi, kwa kuwa hiyo inahusu mkakati na mbinu zilizoainishwa katika taarifa husika na rais pamoja na naibu waziri wa mambo ya nje ya Urusi. Maria Zakharova alisema ya kwamba kiini cha maonyo ya Urusi ni moja kwa moja bila kujali jiografia ya upelekaji huo wa mifumo ya makombora na Magharibi ambayo inaleta vitisho vya ziada vya kombora kwa Urusi, kwani Moscow itajibu kwa njia ya kuamua zaidi. Alisisitiza kuwa jibu hilo linaweza kuhusisha hatua za kukabiliana na tit for tat na asymmetric. Katika miezi ya hivi karibuni pia Urusi imekuwa ikitoa jumbe kadhaa zinazohusiana na matumizi ya silaha hususan zile zenye nguvu kubwa kama vile silaha za nyuklia na jinsi inavyoonekana kuonyesha wasiwasi kuhusu usalama wake katika muktadha wa migogoro ya kimataifa. Magharibi ikiwa ni pamoja na nchi za Umoja wa Ulaya na Marekani zinapaswa kuzingatia kwa umakini ishara hizo za Urusi kuhusu silaha, ambako sasa naweza nikasema haya katika baadhi ya maeneo muhimu ambayo Magharibi inapaswa kufikiria na kuzingatia kwa kina juu ya tamko la Urusi kuhusu kuzingatia ishara za Moscow kuhusu makombora ya masafa ya kati na masafa mafupi. Kwanza naweza nikasema ya kwamba Magharibi inapaswa zaidi kuzingatia katika suala la matumizi ya silaha za nyuklia kama kiasi cha kujibu. Urusi imetishia mara kadhaa kuwa itaenda mbali katika matumizi ya silaha za nyuklia ikiwa itajiona kuwa inakabiliwa na tishio kubwa. Hii pia ni ishara muhimu kwa Magharibi kwa sababu inaonyesha kuwa Urusi inaendelea kuona silaha za nyuklia kama chombo cha msingi cha kujihami dhidi ya vitisho kutoka nje. Urusi imesema wazi ya kwamba inaweza kutumia silaha za nyuklia katika muktadha wa kujilinda au katika majibu ya shambulio, ambako pia hiyo inapaswa kuwafanya viongozi wa nchi za Magharibi kuwa waangalifu zaidi kuhusu mipango ya kijeshi inayohusisha nchi za NATO au nguvu zingine zinazohusiana na muungano wa kijeshi wa Magharibi. Kwa upande mwingine, matumizi ya silaha za nyuklia yana athari kubwa na zisizo na kifani katika mgogoro wa kimataifa. Hivyo ni muhimu kwa Magharibi kuzingatia njia za kupunguza uhasama na kuimarisha diplomasia ili kuhakikisha kwamba matumizi ya silaha za nyuklia hayatokei kamwe. Pia naweza nikasema ya kwamba Magharibi inapaswa kutafakari zaidi kuhusu udhibiti wa silaha na mikataba ya kimataifa. Urusi imekuwa na mtazamo mkali kuhusu kupanuka kwa ushawishi wa NATO na uamuzi wa nchi za Magharibi kuongeza uwepo wao katika maeneo ya karibu na mipaka ya Urusi.
Katika muktadha huu pia naweza nikasema ya kwamba Urusi yenyewe inaonyesha kuwa inaweza kuendelea kuongeza nguvu zake za kijeshi, ikiwa ni pamoja na kuboresha silaha zake za nyuklia kama sehemu ya kuhakikisha usalama wake dhidi ya upanuzi wa NATO. Hivyo Magharibi inapaswa kutafakari kwa umakini kuhusu athari za kuendelea na mpango wa kupanua NATO katika nchi ambazo Urusi inaona kama ni sehemu ya ushawishi wake wa kistratejia. Katika hali hiyo, ni muhimu kwa Magharibi kuzingatia kurejesha mikataba ya kudhibiti silaha kama vile mkataba wa INF, yaani maarufu Intermediate Range Nuclear Forces Treaty, na mkataba wa START, yani Strategic Arms Reduction Treaty, ambako mikataba kama hii ni muhimu katika kudhibiti na kupunguza hatari ya vita vya nyuklia. Pia Magharibi inapaswa kuwa makini zaidi katika suala kuhusu tishio la silaha za jitihada za kuondoa athari za kimataifa. Urusi pia imekuwa ikionyesha uwepo wa silaha zisizo za kawaida katika vita za kisasa, ikiwa ni pamoja na silaha za kimtandao, yani cyber weapons, vita vya habari, information warfare, na kuingilia kati katika masuala ya ndani ya nchi zingine. Katika muktadha huu, Magharibi inapaswa kuzingatia ya kwamba silaha za kisasa hazikamiliki tu katika mfumo wa silaha za jadi, bali pia kupitia teknolojia mpya kama vile vita vya kimtandao na mifumo ya udhibiti wa taarifa. Urusi imejikita katika kuwa na uwezo wa kutumia teknolojia za kisasa katika vita vya kisasa ambazo hazihitaji silaha za kimwili peke yake. Pia Magharibi inapaswa kuzingatia zaidi maonyo ya Urusi kwa upande wa shinikizo la kutengeneza silaha za kimaendeleo, yani nuclear modernization. Urusi inaendelea kufanya kazi kwa bidii katika kuboresha na kupanua uwezo wake wa silaha za nyuklia, ikiwa ni pamoja na kuzalisha silaha mpya za nyuklia za kimkakati, ambako pia hii ni ishara ya kwamba Urusi inaendelea kuona nguvu zake za nyuklia kama nguzo muhimu katika usalama wake wa kitaifa. Magharibi inapaswa kutafakari kabisa kwa makini kuhusu jinsi silaha za nyuklia za Urusi zinazidi kuwa na nguvu na teknolojia mpya zinazohusiana nazo kama vile mifumo ya makombora ya hypersonic. Urusi bado inaendelea kuwekeza katika mifumo ya ulinzi ya nyuklia yenye kasi kubwa ambayo ina uwezo wa kuepuka mifumo ya kujibu shambulio, yani missile defense systems ya Magharibi. Hii ina maana ya kwamba matumizi ya silaha za nyuklia yanaweza kuwa na athari kubwa zaidi kwa usalama wa kimataifa, ambako pia Magharibi inahitaji kuzingatia kwa makini kujenga mikakati ya kukabiliana na tishio hili, ikiwa ni pamoja na kuendeleza mifumo ya kujibu shambulio la kuziba mapengo katika mifumo ya ulinzi wa kimataifa. Mwisho kabisa, naweza nikasema ya kwamba nchi za Magharibi zinapaswa kuzingatia kwa makini ishara za Urusi kuhusu silaha, hususan silaha za nyuklia, kama sehemu muhimu ya kutunza usalama wake wa kitaifa, ambako kwa kuzingatia mageuzi katika mikakati ya kijeshi ya Urusi, ikiwa ni pamoja na matumizi ya silaha za nyuklia na teknolojia za kisasa, Magharibi inahitaji kuwa na majibu ya busara ambayo yataepuka mivutano zaidi na kuhakikisha usalama wa kimataifa.